Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mimi naitwa Rick na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Tumeona kile ambacho amekiandika Faiza Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpiga marufuku mke wa Sugu wa sasa kwamba hatakiwi kabisa kupiga picha na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii akiwa na mtoto wake Sasha. Sasa nataka nizungumze na mwanasheria ajaribu kidogo kutuelezea kuhusiana na issue hii nzima. Imekaaje kisheria? Je, sheria inamlinda Faiza Ali juu ya hili au ni hisia tu ambazo zimetumika hapa kuweza kuzuia mke wa Sugu huyu asiweze kupiga picha au kuwa na lifestyle fulani kwenye mitandao na mtoto ambaye amezaa na Faiza amezaa na Sugu. So kwenye line niko na wakili msomi Henry Mwinuka. My brother Henry.
Yes. Mambo vipi Eric?
Safi, salama kaka.
Salama, kwema.
Kwema kabisa Faiza. Sasa ndugu yangu ni samahani sana kwa kuchukua muda wako kidogo. Kuna jambo kidogo nikasema bwana, obvious tukitakaga kidogo maelezo ya wanasheria basi angalau muweze kutusaidia watu wasomi kama nyinyi.
Yeah.
Kuna sakata la Faiza Ali ambaye ni mwigizaji, mfanyabiashara, ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwambia mke wa Sugu wa sasa kwamba aache kupiga picha na kushare kupitia kwenye mitandao ya kijamii picha za mtoto wake ambaye ni mtoto wa Faiza ambaye alizaa na Sugu wakati wapo kwenye mahusiano huko nyuma. Sasa nikasema kidogo hivi kisheria imekaaje? Na obvious tumekuwa tukiona hivyo kuna drama huwa zinaendelea, baby mamas wanatakaga watoto wao wawe karibu tu na baba, ila sio mwanamke ambaye kwa wakati huo huyo baba yuko naye. Hii imekaaje kisheria?
Hilo bwana lina sura kadhaa. Sura ya kwanza ni kwamba ikiwa huyu mtoto ana umri chini ya miaka 18,
ndio
kumexpose kwenye mazingira ambayo yanaweza yakamletea changamoto, unaweza ukasema inakuwa si vizuri sana. Lakini tukumbuke ambaye analalamika ni mama mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama mama mzazi ana haki ya kuwa na kauli na maoni kuhusu malezi ya mtoto. Sasa kama huyu anayeishi naye sasa hivi ni mama wa kufikia na anamposti yule mtoto kwa sababu hata sheria za hii mitandao ya kijamii hairuhusu mtu mwenye umri chini ya miaka 18 kuweza kuitumia. Kwa hiyo kumekuwa kuna mjadala sana kuhusiana na watu ambao wanapenda kuwaposti watoto. Acha huyu mtu yoyote tu, hata kama mtoto pia ni wa kwako, kama ni kitu sahihi. Lakini pia unamposti kwenye mazingira yapi na vipi? Kwa hiyo ni jambo ambalo anaweza kama mzazi anaweza kuwa ana haki ya kutoa maoni kuhusiana na namna ambavyo anataka mtoto wake alelewe.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo huwezi kumnyang'anya kwa sababu yeye ni mzazi na yule ni mtoto wake, japokuwa ni mtoto ambaye yeye tunasema kisheria hana custody, yani hana haki ya kuishi, amepewa baba kwa maana ya kukaa na mtoto, kumwangalia kwa karibu yeye. Sasa baba huyu naye ana mke mwingine. Kwa hiyo maana yake hapo, pamoja na kwamba wanaishi kwenye mazingira hayo, haina maana mama mzazi hana haki ya kutoa maoni fulani. Kwa hiyo kwenye swala hili ukienda kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ndio inamlinda mtoto. Sheria ya mtoto inakataza kumexpose mtoto kwenye mazingira ambayo yanaweza yakamletea mfadhaiko au changamoto ya kisaikolojia katika ukuaji wake. Lakini pia hiyo inawezekana likahusisha ukalitanua kwa umbali na kusema kwamba watoto wadogo hawana uwezo wa kuridhia, kwa sababu hata watu wazima wapo ambao wanaridhia kujiposti au kupostiwa.
Ndio.
Sasa mtoto anapopostiwa, je, anakuwa ametoa ridhaa yake? Na kama ametoa ridhaa yake kwa umri wake huo wa utoto, sheria inatambua hiyo ridhaa? Hapana. Kwa sehemu fulani kwenye engo hiyo unaweza ukaona kwamba kumposti mtoto kwenye mitandao ya kijamii inaweza kwa wakati fulani, kwa sababu kuna watoto wengine huwa wanapostiwa alafu kuna watu wanaanza kufanya bullying, wanazungumza vitu kwenye mitandao vinabaki vinaishi. Kwa hiyo huyu anaweza baadaye akaja akawa mtu mzima akakuta kuna vitu viliwahi kupostiwa akiwa katika umri wa utoto wake.
Na ikawa ni kitu ambacho pengine hakukifurahia. Kwa hiyo kwa sehemu fulani anaweza akawa ana haki hiyo.
Okay.
Lakini sasa yeye jinsi ambavyo ameliweka na ulivyolieleza, yeye ni kama amelieleza kwamba hakatai mtoto yule kupostiwa, ila anataka apostiwe na baba. Kwa hiyo issue ninayoelezea maana yake hapo tena haingii kwake. Yeye anachokitaka anayeposti ni baba, akiamini baba mzazi ana haki ya kumposti, lakini sio. Kwa hiyo yeye ni kama ana shida tu na yule mama mwingine ambaye ndio yupo kwenye ndoa.
Okay.
Shida kwake sio well-being ya mtoto, kwa maana mtoto picha hizi labda zinaweza kumuathiri kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa msingi wa malalamiko yake umekaa kihisia zaidi, na tunasema yani ni kitu tu personal, kwa maana ya yeye kutokutaka yule mwanamke mwingine aweze kufanya hivyo. Ya, angeweza kusema kwamba huyu mtoto bado ni mdogo, kwa hiyo mimi kama mzazi sioni kama ni sahihi kumexpose kwenye mitandao ya kijamii bila ridhaa yake. Na hiyo inaenda kinyume na sheria ya mtoto ambayo inasimamia ustawi wa kiakili na kisaikolojia wa mtoto.
Okay.
Kwa hiyo labda sasa kwa sababu hajaiweka hivyo, ni sasa inaonekana tu ni kama ni jambo tu la ambalo yeye ana ni kama sasa sijui niseme ni bifu au nini na huyo mwingine ambaye sasa ndio mke. Lakini akiamua kulichukulia kwa namna ambavyo nilivyosema, anaweza akawa ana hoja ya msingi kwa msingi wa kisheria, kwa sababu faragha pia inatakiwa iwahusishe na watoto. Yaani haki ya faragha sio kwamba ni kwa watu wazima tu, hata watoto wadogo sheria au katiba ya nchi zinazungumza haki ya faragha kwa mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa.
Wakati mwingine hizi drama za baby mamas na baby daddies kuna namna haiwezi kuonekana kama ikawa inachochea watoto kupitia mazingira magumu kwenye malezi, kwa sababu mfano kama leo hii Faiza anatoka kwenye mitandao ya kijamii kwenda kuzungumza kwamba sitaki mtoto wangu apostiwe na mama, anataka apostiwe labda akiwa na baba yake, lakini tambua huyo mtoto anaishi na baba yake na mama yake pia, ambaye mama yake wa kufikia sasa anamlea kwa muda huu. Huoni kwamba inaweza kuleta chuki sasa kwamba okay fine, wewe mama yako mimi siona kama vile mimi am nothing to you, pengine ndio ikapelekea zile violence zinazotokea kwa kati ya wanasema kama mama kambo yuko hivi anipendi.
Sasa wajibu huko pale pale, yaani mama wa kambo, mtu yote anayekaa na mtoto anatakiwa kumlea mtoto bila kumkatili wala kumfanyia vitendo visivyofaa. Kwa hiyo hata kama kuna hayo, yule mama hana mamlaka au haruhusiwi kisheria kumnyanyasa au kumkatili yule mtoto. Kwa hiyo lakini kiuhalisia ni kweli pale ambapo watu hao watatu hawapo kwenye maelewano, wanaweza wakapelekea mtoto kuwa kwenye hali ya kisaikolojia, yani kuathirika, kwa sababu pia kumbuka mama yake ana haki ya kumtembelea na kuzungumza naye. Kwa hiyo wakati mwingine labda anavyozungumza naye anaweza akawa anazungumza katika namna ambayo labda ya kutokufurahishwa na malezi ya kule au vitu fulani. Sasa hivyo vinaweza vikamwathiri mtoto kwa sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo huwezi kuikimbia moja kwa moja, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa kweli.
Okay. Basi
Hasa kwa wazazi ambao wana mtoto lakini baba ameoa huku mke mwingine, alafu mtoto analelewa hivi. Watoto wa namna hiyo mara chache sana utakutana na wazazi waelewa ambao wote wanaelewana na maisha, mambo yakaenda vizuri, lakini kwa sehemu fulani athari kiasi chake zinaweza zikawepo, lakini kimsingi sheria inaangalia zile haki za kimsingi zaidi, elimu, malazi, anakaa sehemu nzuri mtoto, anakula, anapata zile haki nyingine kama ambavyo watoto wanapaswa kupata. Basi haya mengine yanaweza kuvumilika kidogo, sababu huwezi kuyaepuka kwa 100%.
La mwisho hili, wakili, kuna hii pia situation the same ambayo inatokea kwamba unakuta mtu anamruhusu sawa mtoto nenda kwa baba yake, labda weekend nenda kwa baba yake akakae pale, baba yake unakuta ameoa pia mwanamke mwingine. Unakuta huyu mwanamke sasa anakuwa anampa masharti ambayo sitaki mwanangu mfanyie hivi, sitaki mfanyie hivi. Yani vitu vyote ambavyo vinaweza vikaonekana kama vile ni namna ya kumweka mtoto katika mstari mzuri. Sitaki umfokee mwanangu, sitaki si hata nywele umfumue, sitaki hata umfanye nini. Upi mpaka wa mwanamke ambaye kaolewa na mwanaume mwenye mtoto mwingine nje katika malezi, au anaruhusiwa kuplay nafasi kama vile mzazi mwingine ambaye anaweza kuplay kwa mtoto?
Sasa kama yuko kwenye analelewa, anaishi kwenye nyumba ambayo huyo mama wa kufikia yupo na baba yake, lazima wao ndo wataangalia utaratibu pia wa vitu vingine jinsi ya kumlea, as long as kama wazazi, na ni vitu reasonable ambavyo kwenye jamii hata mtu mwingine akiulizwa kwamba hivi ndivyo ambavyo mtoto analelewa, maanake inajulikana. Unajua ukiwa unamlea mtoto vibaya kwenye, inajulikana, si kitu cha kwenda kusoma chuo kikuu kujua kwamba mazingira haya na malezi haya si sahihi kwa mtoto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba awe ni mama wa kufikia au mama mlezi, kuna standard ya malezi ambayo inatakiwa itolewe. Na mtoto kama kwa sehemu fulani atakuwa haridhiki au anateswa au anapitia changamoto, kwa sababu mzazi wake huyo mwingine ana access ya kumuona na wanazungumza, maanake mtoto pia anaweza akasema na mtoto pia anasikilizwa. Si kwamba kwenye haya mabishano yote, hata hili wakiamua kwenda mahakamani, mtoto pia atasikilizwa. Yaani mwisho wa siku mtoto atasikilizwa kwamba ehe, mtoto wewe pia unasemaje, unaishije, una furaha, una furaha. Kwa hiyo mahakama huwa pia inamsikiliza mtoto na maoni ya mtoto huwa yanachukuliwa kwa uzito na mahakama kuamua sasa pale ambapo sasa watu wazima mnabishana kuhusu haki na wajibu au na malezi ya mtoto husika. Lakini kwa yote kwa yote, utaratibu wa malezi kwa mtu yoyote anayemlea mtoto uko uniform.
Okay.
Haujagawanyika kwamba mama mzazi atalea hivi kwa standard hii, mama sijui wa kambo kwa standard hii. Hapana.
Okay.
Malezi ya mtoto, iwe wewe ni mlezi au ni mzazi, yanapaswa kuwa vivyo hivyo. Hayabadiliki badiliki kutegemeana na nani yuko na mtoto kwa wakati gani.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Okay.
Asante sana brother. Bwana huyo ni mwanasheria, wakili msomi anaitwa Henry Mwinuka kutoka Avis Legal. Ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hili la Faiza Ali na Sugu, lakini pia na mke wa Sugu wa sasa kuhusiana na mtoto wao Sasha. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Till next time, bye bye.